Yesu asifiwe.
Amen.
So nataka tukapate kuangalia neno lake Bwana. Somo letu la leo, Biblia iko hapa. Amen. Nataka mtu atakayenisomea ama utasoma na simu. Rahisi ni ipi? Ni simu ama ni hiyo? Ehe, Bwana Yesu asifiwe. So leo nataka tuangalia neno kuhusu roho ya kuchelewesha, roho ya kukuchelewesha kuzipata baraka zako, roho ya kukuchelewesha kuzipata baraka zako, roho ya kukuchelewesha kuzipata baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana saa hii ungelikuwa uko mbali sana, lakini kuna roho fulani ambayo inajaribu kukuzuia kwa njia, kukuzuia mwenyewe unaelekea kupata baraka zako, lakini ile roho inajaribu kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Roho hiyo iko na watu wengi, watu wengi wangekuwa wamefika mbali, lakini hiyo roho inajaribu kuzuia usifikie baraka zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii roho huwa inasababishwa sana sana na hawa wanga, wachawi na waganga. Unajua mchawi anakujua vizuri hata kuliko wewe mwenyewe kujijua, maana yeye anajua ni kitu gani kiko pale mbele yako, wewe haujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka, are you comfortable? Mbona mimi sioni? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nataka tuende tukapate kusoma mahali kabla tuendelee. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mlango wa pili na mstari wake tutaanza tu ule wa kwanza tukielekea mpaka pale saba. Kumbukumbu la Torati mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa saba. Haya, kimbizeni kimbizeni haraka haraka jameni.
Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Nawe waagize watu waambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu, waambie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana, msitete nao, kwa maana sitawapa kati nchi yao kamwe, hata kiasi cha kunyang'anya wayo wa mguu, kwa kuwa nimempa Esau milima ya Seiri kuwa milki yake. Nunueni vyakula kwao kwa fedha, mpate kula, na maji nayo nunueni kwao kwa fedha, mpate kunywa, kwa kuwa Bwana Mungu wako amekubarikia katika kazi yote yao mkono wako. Amejua ulivyotembea katika jangwa kubwa hili miaka 40 hii alikuwa nawe Bwana Mungu wako, hukukosa kitu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu anzia pale, anza pale pale moja.
Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana.
Aha. Yes. Yes.
Tukawa tukiizunguka milima ya Seiri siku nyingi.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanazunguka siku nyingi, lakini hebu pale mbele anasemaje?
Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena, akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Geukeni upande wa kaskazini.
Yes. Mlivyozunguka milima hii vyatosha. Yaani kulingana na vile ambao walikuwa wanazunguka pale, Bwana alikuwa anawaangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajua hawa wamechoka hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajua wamechoka, na kule kuzunguka kwayo ilikuwa ni kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia vile Mungu anawaambia geukeni, muende na upande huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu walikuwa ni kana kwamba walikuwa wamelenga na mahali ambapo palikuwa hapaendeki, hapapitiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akawaangalia akajua hawa wamechoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio akawaambia vyatosha. Jinsi vile ambavyo mmezunguka hii milima vyatosha. Kuna kitu ambacho kilikuwa kimewazuia, ndio maana wakazunguka pale mahali pamoja, wanazunguka pale, lakini Bwana akaona afadhali azungumze nao, awaambie hapana, mmezunguka sana hapa, vyatosha, shikeni na upande huu, endeni na upande huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia vyatosha. Sema vyatosha.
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 Sema vyatosha.
Vyatosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana amekuona ya kwamba umezunguka mahali pamoja muda mrefu, umetaka ufike mahali fulani, lakini haukuweza kufika kwa sababu kuna roho fulani ambayo imekuzuia ili usifike kwa baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Haitaki ufike, lakini Bwana amesema vyatosha vile ambavyo imekuhangaisha. Bwana Yesu asifiwe. Imekuhangaisha muda mrefu, imekutatiza, haujafika pale ambapo ulikuwa ni ufike, lakini Bwana anasema vyatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha ya kwamba akisema vyatosha, inamaanisha kwamba mambo yake hiyo roho imekwisha, ya kwamba Bwana anaenda kukuchukua kutoka pale akufikishe pale ambapo kuna baraka zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigie Bwana Yesu Kristo makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana vyatosha, maana amewaona maadui zako wamekuhangaisha muda mrefu, wamekuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Umezunguka, umeenda huku, umezunguka na huku, umetatizika, lakini Bwana ameona, amesema vyatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema vyatosha. Wachawi wanajua kuzungusha watu, wanaweza kukuzungusha. Waganga wanaweza kukuzungusha. Unajua wale wanaona kile kiko pale mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Wanaona ungekuwa mhubiri mzuri, ungekuwa mwimbaji mzuri, ungekuwa mwanabiashara mzuri, ungekuwa unafanya kazi nzuri, lakini wameona. Bwana Yesu asifiwe. Waliona kimbele, sasa wakaona ya kwamba huyu akipata pesa, Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
Akipata pesa atasaidia watu wengi, akipata pesa kanisa litaenda mbele, akipata pesa mambo mengi yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Watu watasaidiwa kwa ajili yake. So akaona kimbele, akaona akufunge. Bwana Yesu asifiwe, ili usifikie baraka zako, lakini Bwana ameona, amesema vyatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vyatosha.
Amen.
Kumaanisha ya kwamba wale ambao wote walikuwa wamejaribu kukuzuia wako na shida, maana watapigwa, wataondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua katika ulimwengu wa roho, haya maisha, ukiwa umesema kwamba unataka kununua plot, unataka ufanye bidii uchange change pesa, unataka upate pesa kutoka mahali fulani ili ya kwamba upate kufanya mambo ya maana maishani yatakao kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haya maisha ya kawaida ni kama ukoroni unaenda, yaani wataka kufikia kile chenye unataka kukifanya, lakini kabla haujakifikia shetani huwa ameona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani huwa wameona, wachawi wameona, waganga wameona ya kwamba kuna baraka pale, anataka kufanya jambo fulani. So huwa wanaweka barriers, wanaweka vizuizi njiani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaweka vizuizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huwa wanaweka vizuizi ili ya kwamba usipite. Lakini ukisikia ya kwamba Bwana amesema vyatosha, hivyo vizuizi Bwana ataviondoa na utapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo pale mbele amesemaje? Utapita? Aha.
Mtapita
Utapita?
kati ya mpaka wa ndugu zenu.
Ehe.
Wana wa watu uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa.
Aha. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema watawaogopa. Ninyi mtapita katikati yao na tena hao watawaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waanze kuogopa, wachawi waanze kuogopa, waganga waanze kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Watetemeke, watoke kwa njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Watoke kwa njia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema watoke kwa njia yako, watoke, watoke ili upite na watetemeke, maana amesema kwamba watawaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachawi watakuogopa, waganga watakuogopa, mapepo yote watakuogopa. Wakikuogopa wanaondoka njiani na wewe unapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema utapita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pita katikati yao na uende mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema nitapita.
Nitapita.
Sema ninapita.
Ninapita.
Sema ninapita.
Ninapita.
Katikati yao napita.
Katikati yao napita.
Katikati yao ninapita.
Katikati yao ninapita.
Katikati ya wachawi na waganga napita.
Katikati ya wachawi na waganga ninapita.
Katikati ya mapepo napita.
Katikati ya mapepo napita.
Katikati ya mapepo napita.
Katikati ya mapepo napita.
Yanatetemeka, yanaogopa.
Yanatetemeka. Yanaogopa.
Nami ninapita na Bwana Yesu.
Nami ninapita na Bwana Yesu.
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 Wapende wasipende, naendea baraka zangu.
Wapende wasipende naendea.
Wapende wasipende, nafikia baraka zangu.
Wapende wasipende nafikia baraka.
By force, by fire.
By force, by fire.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wana tabia ya kupenda kukuzuiazuia, wanatuma mapepo ya kuzuie, lakini safari hii Bwana amesema yatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema yatosha.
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 Hamnizuii tena.
Hamnizuii tena.
Hamnizuii tena.
Hamnizuii tena.
Ninapita katikati.
Ninapita katikati.
Ninapita katikati.
Ninapita katikati.
Ninapita katikati.
Ninapita.
Ninapita katikati.
Ninapita Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema sana, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninapita katikati.
Ninapita katikati.
Ninapita katikati.
Ninapita katikati.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii michawa ni mibaya. Michawi hii, michawa hii. Miganga hii ni mibaya sana, mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wameona unataka kwenda kuchukua dhahabu yako, wataka kwenda kuchukua pesa zako, wataka kwenda kuchukua vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi yako nzuri wataka kuifikia, kuna vitu vizuri unataka kuvifikia, wanazuia zuia. Safari hii Bwana amesema yatosha, utapita by force by fire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapita by force by fire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapende wakatae, unapita. Bwana amesema yatosha. Ameona jinsi vile wamekuzungusha muda mrefu, wamekutatiza muda mrefu, lakini Bwana amesema yatosha, unapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena wataogopa. Bwana atawatie uoga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana awatie uoga wachawi na waganga na mapepo. Yatiwe uoga, yanakupisha njia, unapita bila shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ufikie baraka zako, lazima utazifikia baraka zako, wapende wasipende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Hebu tuangalie kitabu kingine, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa 15.
Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ipata soma.
Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake wa Israeli.
Yes. Yes. Yes.
Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana.
Aha.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki walivyowatendea Israeli, jinsi walivyowapiga njiani,
Yes. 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 Walivyo?
Walivyowapinga njiani.
Yes.
Hapo walipopanda kutoka Misri.
Yes.
Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo,
Yes. Aha. Kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo. Aha.
wala usiwaachilie, bali waueni wanaume na wanawake, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Yes. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wakati mwingi sana Mungu huwa anakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Sema anakasirika. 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 Mungu anakasirika.
Mungu anakasirika.
Unajua anakasirikia nani? Wale ambao wanajaribu kukupinga kufikia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wana Israeli walipofika katika ile nchi ya wanaitwaje? Wanaitwaje? Walipokuwa wanapita katika nchi ni akina nani hao? Angalia haraka haraka.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki.
Yes, Amaleki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli walikuwa wanapita katikati yao wanakwenda zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Amaleki wakawa wanawapinga. Yaani wakawa wanawazuia, yaani hawataki wapite. Hawataki wapite. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu aliatia moyoni maneno hayo na akakasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi sasa kuna tuma mtu aende akatiwe mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatiwe mafuta ili aende apeleke kikosi huko, wale ambao walikuwa wanawapinga pinga wakamalizwe wote. Tena anasema kwamba hakuna cha kubakizwa kitu pale. Anasema wanaume kwa wanawake, kwa watoto, kwa ng'ombe, kwa punda, kila kitu kimalizwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wanajaribu kukupinga pinga kufikia baraka zako, Bwana kama inawezekana ya kwamba mpaka wamalizwe na wakufe, wamalizwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa wanatumwa waende wakawapige, wakawaue wale ambao walikuwa wanawapinga wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wapigwe wasipigwe? Sema wapigwe. Wapigwe. Sema kwa ujasiri Bwana, sema wapigwe, wapigwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema wapigwe.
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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapigwe kabisa.
Wapigwe kabisa.
Kwa nini wanakupinga pinga? Hawajui ya kwamba ni hatari. Unajua hawa watu wanachezea, mwana wa Mungu utamchezea wewe. Mwana wa Mungu. Wanajaribu kupinga pinga watu ambao ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hii, Mungu mwenyewe akawaagiza ya kwamba waende wakapigwe. Bwana Yesu asifiwe. Naamurisha wale wote ambao wanajaribu kukupinga kupiga baraka zako wapigwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wapigwe na Bwana, wavunjwe vunjwe, waangushwe chini, wakanyagwe, wapasuliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Usihurumie mtu anayeitwa mchawi. Usihurumie mtu ambaye anaitwa mganga. Hawa watu wanafanya mambo mazito. Ungelikuwa umefika mbali, lakini wamejaribu kukuzuia njiani. Hawa watu lazima wapigwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wakanyagwe, lazima wavunjwe shingo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo walipo ninawaamurisha Bwana wavunje shingo, awavunje miguu, awavunje mikono, awavunje vunje katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe upite salama, ili wewe ufikie baraka zako, watavunjwa vunjwa, wataharibiwa. Hawakujua yule wa kuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hauwezi kucheza na mtoto wa Ruto. Mtoto wa Ruto huwezi kucheza naye, utapigwa, utaharibiwa, hautajulikana umeenda wapi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama mtoto wa Ruto inakuwa hivyo, je, sisi watoto wa Mungu si ni zaidi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni zaidi. Ufalme wetu ni ufalme wa nguvu. Hata huyo Ruto anautegemea huo kwa kumtetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hawa walimkasirisha Mungu kwa sababu ya kuwapinga pinga wana wa Israeli kule walikokuwa wanaenda. Alafu kuna wengine hapa inaitwa michawi, inaitwa miganga, inaitwa mipepo, alafu nao wanasimama wanajaribu, wanakuwa Waamaleki. Hao ndio Waamaleki wetu hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wanaojaribu kutupinga kufikia baraka zetu ndio Waamaleki wetu. Bwana awapige. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana awapige, ashushe kiboko pale, awatandike, radi ya Mungu ikashuashukie, iwapige, iwagonge, radi ya Bwana iwashukie wale wachawi, wale waganga, yale mapepo yanayojaribu kupingapinga, radi ya Bwana iwapige kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema wapigwe, sema wapigwe, sema wapigwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wapigwe. Wapigwe. Wapigwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ati wanajaribu kuweka vizuizi usipite, wanakuwekea vizuizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watafungua, maana Bwana wa majeshi yuko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana wa majeshi yuko mbele yetu, anafungua hizo njia zote na watatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Amesema pale ya kwamba watatetemeka, mkiwafikia pale, mkifika pale mtapita, hao watakuwa wanatetemeka, maana kuna ule utiisho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utiisho wa Bwana ukaende mbele zako, wakatishike, watetemeke, waanguke, na sisi tunapita vizuri, tunaziendea baraka zetu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Yaani hawa hata hawana adabu, wanajaribu kuzuia, hawajui ya kwamba Biblia imesema kwamba sisi ni vichwa, sisi ni vichwa. Hakuna siku yoyote ambayo tunashindwa upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Upande wetu ni upande wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumewashinda. Ndio imeandikwa, watoto wadogo mmewashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumewashinda mapepo, tumewashinda waganga, tumewashinda wachawi, tumewashinda wapende wakatae, tunawakanyaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu amesema, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za ule adui, wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawawezi kutudhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema hawawezi kunidhuru, hawawezi kunidhuru, na familia yangu hawawezi kunidhuru, hawawezi kunidhuru katika jina la Yesu Kristo.
Hawawezi kuni, hawawezi kuni, familia yangu hawawezi kunigusa katika jina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu amesema kabisa, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za ule adui, wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunawakanyaga, tunawapiga mateke, tunawapiga mangumi, tunawapiga makofi, wala hao hawawezi kutufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amesema kwamba yatosha, yatosha. Roho ya delay, wale waliokuwa wamekufunga wanapigwa na Bwana, wanavunjwa vunjwa na Bwana na unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafunguliwa, yaani anapowapiga halafu anakufungua, anakufungua. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho anakufungua, katika ulimwengu wa roho unafunguliwa, tunafunguliwa ili ya kwamba tukapate kupita tuzifikie baraka zetu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema nafunguliwa, nafunguliwa, nafunguliwa na Yesu, nafunguliwa na Yesu, nafunguliwa na Yesu, by force by fire, nafunguliwa na Yesu.
Nafunguliwa, nafunguliwa, nafunguliwa na Yesu, nafunguliwa na Yesu, nafunguliwa by force, by nafunguliwa.
Yesu ananifungua, Yesu ananifungua, Yesu ananifungua, Yesu ananifungua katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Yesu anani, Yesu anani, Yesu anani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo ilivyo. Yesu anatupenda kiasi kikubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bora ukapate kutii, uende sawasawa na neno lake, tuende vizuri na Yesu, tuwe watakatifu, tuwe watu wa kufuata kile ambacho anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahimiza utakatifu. Kila aliyeokoka, kila ambaye anamwita Yesu baba yake, kila ambaye anamwita Yesu Bwana wake, lazima ukatembee katika utakatifu, maana Mungu wetu ni mtakatifu. Yeye anayetuvukisha, yeye ambaye anatufungua, yeye ni mtakatifu. Tukatembee katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukapate kufanya bidii kumtafuta, maana Mungu wetu amesema kwamba anawapenda wale wanipendao.
Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi tutamwona Mungu, maana Mungu amesema imetosha, yatosha. Tumezunguka sana, tumesumbuka sana, yatosha. Hata yeye imemsinya, ameona ya kwamba tumesumbuliwa muda mrefu, tumetatizwa, tumezuiliwa, hatuwezi kufika kwa baraka zetu. Sasa amesema yatosha, anatuchukua, anatupeleka hivyo hivyo tufikie baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Amesema yatosha, atawapiga, atawavunjavunja, atawaharibu wale wote ambao wanajaribu kutuzuia njiani kufikia baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waamaleki waliona cha mtema kuni, maana Bwana aliagiza wale wote waliokuwa wanajaribu kuwapinga wana wa Israeli walipokuwa wako katika safari yao ya kwenda Kanaani, wote wamalizwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaenda kuwamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuwamaliza wote. Yeye aliagizwa ya kwamba aende amalizwe wamama, wababa, watoto, ng'ombe zao, punda zao zimalizwe zote, kusibakie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe pia kwako na kwangu kusibakie kitu, wamalizwe wote, kama ni mapepo, kama ni wachawi, kama ni waganga, wamalizwe wote, watoke njiani ili tuende tuzifikie baraka zetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi hakuna kitu kizuri kama ukiwa unataka kufikia baraka zako, Bwana aseme ya kwamba sharti wamalizwe wale wote ambao, maana kama hawatamalizwa, Bwana Yesu asifiwe, wataendelea kukuzuia zuia, lakini wakimalizwa njia itakuwa ni shwari, ni tupu, haina yule wa kukuzuia. Sasa utaenda salama mpaka ufike. So wamalizwe kwa jina la Yesu Kristo. Sema wamalizwe, wamalizwe, wamalizwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wamalizwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kuona takataka zote kwa njia yetu. Tunataka tuende salama, tunataka tuende vizuri, tusione mapepo, tusiwaone tena wachawi, tusiwaone waganga, tuende vizuri. Ndio maana anasema wamalizwe wote. Bwana Yesu asifiwe. Maana wasipomalizwa watainuka tena, wataanza kutusumbua, na wamalizwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa yule mtumishi akasema kwamba alipokufa yule mfalme ndipo nilipomuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna wengine lazima wafe ndio umuone Bwana. Kama ni hivyo lazima wafe. Tunasema Bwana akawamalize wale ambao wanatuzuia ili tupate baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukaa hivi bila baraka. Kumbe kuna mtu ni mpaka likufe. Kama ni la kufa na life tupate baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, wacha akufe tu mambo yaishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, hakuna haja awe hai na kutuzuia zuia, anatuzuia. Anatuzuia nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamalize wote, waondolewe katika njia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Waondolewe ili ufikie baraka zako, na sote tunakwenda kufikia baraka zetu by force, by fire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nashukuru sana. Mimi ningesema ya kwamba Mungu awabariki. Nataka tusimame tukapate kuabudu, tukapate kuomba na tumshukuru Mungu ya kwamba tunafikia baraka zetu, maana wale wote ambao walikuwa wanatuzuia, wanatupinga, Bwana amesema atawamaliza, atawatuondolea mbali, kwa sababu alifanya dhambi kubwa ya kutuzuia. Bwana Yesu asifiwe. So tukapate kumshukuru Mungu. Amen.